Yes, bana, huyu hapa Mama Njaidi tena tena na tena tena kwenye EMA Clouds TV, sauti ya Simple the Boy kama ambavyo unanisikia. Mama Njaidi Hidaya, karibu sana bana.
Asante sana.
Hongera kwa kazi nzuri ambazo unazifanya.
Asante, nashukuru.
Mimi nazungumzia kwenye upande wa upepo wa vile ambavyo vinaendelea kwenye industry ya filamu kwa sasa. Unaiona wapi nguvu ya wakina mama wale ambao zamani tulikuwa tukiona tunafuata feeling na nini na vitu kama hivyo? Unahisi kuna haja ya kutengeneza wakina mama wengine wakubwa na unawaona wanatengenezeka au tumestaki pale pale?
Nguvu ipo tena, naweza nikasema kama umepiga Ikulu. Kwa sababu tayari nimeanzisha umoja wa wasanii wanawake Tanzania unaitwa UWAWATA, na mimi ndio mwenyekiti. Na tayari kuna wakina mama ambao wameshaanza harakati ama harakati zinaendelea kwa ajili ya kuinua sanaa, kwa ajili ya kuinua maisha kwa ujumla, kwa ajili ya kufanya miradi, kwa ajili ya kukomesha zile fikra potofu kuwa wanawake hawawezi mpaka wawezeshwe, lakini pia kwa ajili ya kurejesha heshima ya tasnia yetu, kwa sababu maadili kidogo yaliyumba, lakini wakina mama sisi tupo kwa ajili ya kurejesha maadili na imani kwa serikali yetu pamoja na washabiki wetu na wadau kwa ujumla.
Mama Njaidi, wewe ni mzazi kwenye hii industry, lakini pia mmezungukwa na mastaa wengi sana wale wanajiita A level. Nikikutajia, yani nikikwambia A level unaelewa wale watu, lakini hatuwaoni wakijitoa sana. Shida iko wapi?
Naweza nikasema wao wanaishi na picha nafsi fahari. Picha nafsi fahari, mtu anaishi na picha nafsi hiyo anajitenga na wenzie, ashauriki na pia inawezekana asaidiki, kwa sababu unaweza ukamuelezea hivyo lakini sivyo alivyo. Kwa hiyo hiyo pia itafikia wakati wenyewe watajirudisha nyuma kwa kuona sisi ambao tunataka tujichanganye na watu ili kufanya wote tuwe katika sauti moja, wote tuwe katika jamii moja na tuwe kwenye hadhi moja. Mwisho wa siku na wao watajiona kuwa wanafanya makosa kwa sababu hakuna mbora zaidi ya mwingine.
Bora zaidi ya mwingine. Mbali ya sanaa, mbali ya kuwa mwenyekiti wa wakina mama kwenye upande wa waigizaji, unafanya nini?
Anafanya biashara lakini pia ni mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi wilaya ya Ubungo.
Wilaya ya Ubungo. Una plani ya kuwa mwanasiasa?
Napenda sana nibaki kwenye jamii zaidi kuliko ni kuingia kwenye siasa.
Wewe ni timu gani kitanzania hapa?
Mimi sina timu yoyote kwa sababu hata nikisikia hii imefungwa sisikitiki, hii imeshinda sifurahi, yani nipo tu.
Upo tu. Kwenye mziki unapenda aina gani ya mziki?
Bongo Flava.
Nani unampenda sana?
Karibuni wote ambao wanafanya vizuri kwa wakati huu.
Nyimbo gani kwa sasa? Nyimbo gani kwa sasa inakufurahisha?
Pita. Ziko nyingi kwa sasa hivi, kwa haraka haraka nashindwa kusema ni ipi kwa sababu kila ninayosikia lazima ni yumbe kidogo.
Friend. Lakini umeshashiriki kwenye madisco huko mawapi wakati wa ujana nini?
Tumeshiriki na mpaka tuliwahi kufanya mashindano ya wacheza disco. Enzi hizo kina Athumani Diga Diga, kina Black Moses, kina Super Ngedere tulikuwepo.
Ulikuwa na dance wewe?
Sisi tulikuwa kama wadhamini. Wakati wanafanya mashindano atakayeshinda sisi tunamlipa.
Wapi ilikuwa?
Kinondoni Stereo, Railway Club na sehemu nyingine.
Asante sana, mimi nashukuru bwana.
Asante, nashukuru.